Your teacher here, I'm Teacher Othman. Alright, today's lesson, this one is regular verbs. Tulishaanza kuangalia verbs, verbs. Tulikuwa na somo la verbs. Tunasema verbs ziko za aina mbili, kuna irregular verb and regular verb. Irregular verbs tulishaziangalia jinsi zilivyo. So today tuko katika regular verbs. Regular verbs, Kiswahili unaweza kusema kwamba vitendo vyenye kanuni. Hivi vitendo vina kanuni, right? Tulisema irregular verbs, vile vitendo viko 200, 200 verbs viko 200 tu, so unaweza kuvifanyia kazi ukawa umevimaster them all of them. So this one, this viko vingi, right? Havina idadi, viko vingi. So today tunakwenda kuviangalia. So cha msingi cha umuhimu kuvifanyia kazi. Let's jump in our lesson. Tulisema irregular verbs ni vitendo ambavyo, right, vina kanuni. Kanuni yake inayozingatiwa kwamba huwa vinabadilika kwa ed. Vitendo vyenye kanuni au unaweza kusema vitendo ambavyo vinaishiwa na ed. Hivi ni vitendo ambavyo vinaishiwa, kanuni yake huwa vinaishiwa na ed. Together? So let's jump. Kama tulivyoambiana kwamba kitendo kina hali nne ya kubadilika, kina wakati uliopo, kina wakati uliopita, kuna past participle iliyopita timilifu, and this one is continuous and level. Kwa hiyo vitendo jua vinabadilika katika hali nne, kuna kama hivyo: accept, accepted, accepted, accepting means kubali. Accuse, accused, accused, accusing, shitaki au laumu. Right, add, added, added, adding means ongeza. Adjust, adjusted, adjusted, adjusting means weka sawa au rekebisha. Right, admire, admired, admired, admiring means husudu. Okay, number 6, agree, agreed, agreed, agreeing, kubali. Okay, annoy, announce. That's this one is announce, announced, announced, announcing means tangaza, right? Answer, answered, answered, answering means jibu, all right. Assess, assess, assessed, assessed, assessing means tathmini. Assist, assisted, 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 assisting means saidia. Assume, assume, assumed, assumed, assuming means fikiri, right, au dhani, fikiri au dhani. Attack, attacked, attacked, attacking means shambulia, right? Balance, balanced, balanced, balancing means sawazisha au weka sawa, right? Bath, bathed, bath, bathing means oga. Bore, bored, bored, boring, chosha, okay? Bore, bored, bored, boring. Azima. Cause, caused, caused, causing, sababisha. Lamb, okay? Clap, clapped, clapped, clapping means piga makofi. Clash, clashed, clashed, clashing means gonganisha, okay? Gonganisha au gongana, clash, right? Climb, climbed, climbed, climbing, kwea au panda, right? Confirm, confirmed, confirmed, confirming, thibitisha. Confuse, confused, confused, confusing, kuchanganya, okay? This one is construct, construct. We say ka, no call, we say construct, constructed, constructed, constructing, jenga, okay? Contribute, contribute, contributed, contributed, contributing means changia. Cook, cooked, cooked, cooking, pika. Differ, differed, differed, differing means tofautisha au tofautiana, tofautisha, okay, au tofautiana, right? Die, died, died, dying, fariki dunia, right? Grant, granted, granted, granting means ruhusu au toa idhini, right? This one is harass, harassed, harassed, harassing, harassing means sumbua. So that's for today. Hivi ni vitendo ambavyo tumesema vinaishiwa na ed, lakini kwa matamshi yake huwa tunaona yanatofautiana. Tukigusia clash, clashed, clashed, clashing, kuunganisha, climb, climbed, clashed, climbed. Matamshi huwa yanatofautiana katika ed. This will be next lesson. Takuwa somo linalofuata tunaangalia pronunciation of regular verbs.
Matamshi ya vitendo vyetu regular verbs. That will be next lesson. Thanks a lot for being with me.